Mheshimiwa Spika, awali ya yote natumia nafasi hii kukushukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia. La pili nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha wakati huu. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kuunga mkono hoja. Naunga mkono hoja ya Waziri wa Fedha. Mheshimiwa Spika, mimi nitachangia hoja tatu. Hoja ya kwanza nitakayochangia, Mheshimiwa Spika, ni hoja ya mfumo wa ruzuku ya mbolea. Mheshimiwa Spika, kwanza, Mheshimiwa Mpina ameliambia bunge lako tukufu kwamba mfumo wa ruzuku wa mbolea, seva na mfumo wote uko mikononi mwa venda. Nataka kulitaarifu bunge lako tukufu, Wizara ya Kilimo imemwandikia rasmi CAG kumwambia kwamba taarifa hiyo sio sahihi. Mfumo wote, seva yote na mfumo na access code ziko TFRA chini ya Wizara ya Kilimo na ziko under eGA. This has to go on record. La pili, Mheshimiwa Spika, kwamba mfumo una vihatarishi vya kupoteza fedha za umma. Nataka nilihakikishie bunge lako tukufu, fedha zote zilizotolewa na serikali kwa kutumia mfumo tunaotumia wa kusajili wakulima na kutoa ruzuku ya mbolea haujapoteza shilingi 100 ya umma ya nchi hii. Na kwenye ripoti ya CAG hakuna mahali ambako CAG kasema kuna upotevu wa fedha. Hii iende on record, Mheshimiwa Spika. La pili, Mheshimiwa Spika, hoja ya pili ambayo nataka nichangie, na hii nataka niongee polepole na namuomba Mwenyezi Mungu anipe uwezo huo. Mheshimiwa Spika, swala la sukari, taifa hili, viwanda 6-7 vya nchi hii viliweka taifa la Watanzania milioni 61 kwenye mikono yao. Kama waziri wa kilimo, kamwe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sintaruhusu hilo kutokea. La tatu, swala la sukari. Sukari ni chakula cha mtu masikini. Sote humu tukienda pale kantini, unaulizwa unataka na sukari, unasema hapana, niwekee asali. Tuna luxury ya kuchoose. Mwezi wa Januari na Februari nchi hii sukari ilifika shilingi 10,000. Makampuni haya na viwanda hivi tunavyoviita tuvilinde, vilipewa vibali vya kuingiza sukari, havikuingiza sukari. Nataka niwe waziri boya wa kukaa hapa kusubiri hili? I will never allow this. Na nasema hili clearly, nitakuwa counted for this. Mwaka jana nchi hii ilikuwa ina sugar gap ya tani 60,000. Tulimpa Kagera Sugar, tulimpa Mtibwa, tulimpa Bagamoyo, tulimpa TPC, hakuna aliyeingiza hata kilo moja. Nilitaka nikae naangalia tulitumia nini. Tumeenda kubadili kanuni za National Food Reserve Agency kuruhusu NFRA kuwa na mandate ya kuingiza sukari. Na mimi niseme ndani ya bunge lako tukufu, serikali ya Chama cha Mapinduzi itawalinda wakulima, italinda viwanda, italinda walaji. Ndio jukumu letu. Mheshimiwa Spika, na naomba nitoe elimu ndogo. Gap sugar huwa tunaitoa kwa ajili ya window ya mwezi Machi, April na Mei, miezi mitatu. Kutokana na mvua za El Nino, baada ya TMA kutoa utabiri wa hali ya hewa, tuliyapatia makampuni, viwanda walete tani 50,000. Mpaka mwezi Februari Walikuwa hawajaleta hata kilo moja ya sukari, hata kilo moja. Na walipoingiza, Mheshimiwa Spika, walifungia kwenye magodauni yao. Tulienda kufungua magodauni na polisi. Na mimi niingie on record na nitatoa takwimu kwa nini tumetoa vibali kupitia NFRA vya tani 400,000. Numbers don't lie. Ni hivi, Mheshimiwa Spika, serikali iliweka sheria hapa ya kumlinda mlaji na kumlinda mzalishaji. Tumewalinda, hatujawahi kuviolate hata siku moja. Mwaka jana tulivyowapa vibali vya kuingiza na mpango mkakati ukiongozwa na TSPA, Tanzania Sugar Producers Association, ambaye mwenyekiti wa kampuni hii wa taasisi hii ni mwenyekiti, ni producer wa Mtibwa, ni owner wa Mtibwa na Kagera Sugar. Mheshimiwa Spika, tulivyowapa kibali cha kuingiza sukari, tumekaa Disemba hakuna kilo moja iliyoingia, Januari hakuna kilo moja iliyoingia, mwishoni mwa Januari wameingiza tani 250. Wakati wakifahamu sugar na buffer stock ya mwaka wa nyuma wa uzalishaji hawakuingiza hata kilo moja. Kwa hiyo taifa lilikuwa halina sukari. Baada ya hapo tumewapa bei elekezi ya kuuza sukari kwa mujibu wa utaratibu, ambapo viwandani ex warehouse price walitakiwa kuuza kati ya 2300 na 2500. Mheshimiwa Spika, waliwauzia distributor kwa shilingi 2800 mpaka 3000, na sukari walioingiza bandarini tuliowapa VAT exemption, hata wao tumewapa VAT exemption. Wameingiza bandarini, wanaenda kuiuza mfuko wa kilo 50 ex Dar es Salaam 150,000 mpaka 160,000. Mlaji wa Nzega ale kwa shilingi ngapi? Na mimi nipo waziri, ninaangalia, siwezi kuruhusu kamwe, sintaruhusu.
Taarifa.
La mwisho,
Taarifa.
Mheshimiwa Bashe, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa zipo taarifa za wazi kwamba waziri hata hawa waliosema kwamba aliwapa kibali cha kuagiza sukari hakutangaza tenda yoyote na haijulikani aliwapataje, lakini nyaraka zote zipo, na kwa kuwa kuagiza sukari zaidi ya Gap Sugar ni makosa ya kisheria, na kwa kuwa pia kuwaruhusu watu ambao hawaruhusiwi kwa mujibu wa sheria tulio nayo sasa hivi ya sukari ni makosa ya kisheria. Endapo nyaraka hizo zote zikiwekwa mezani kwako, atachukua nafasi gani waziri?
Mheshimiwa Mpina, umetoa taarifa kuhusu GAP. Mimi ndo nilikuwa namsikiliza, nadhani ndo alikuwa anaenda huko kuelezea kwa nini ameagiza hicho kiasi kikubwa kuliko kile ambacho kilikuwa kimeelezwa kabla. Sasa wewe mwenzetu umempa taarifa kabla hajachangia. Kwa hiyo ngoja achangie ndo uulize hilo swali lako. Mheshimiwa Waziri.
nashukuru Mheshimiwa Spika. Kwanza naomba niongee polepole tena. Narudia, katika mazingira ya kawaida Gap Sugar, kwanza uagizaji wa sukari ya Gap Sugar huwa hauna tenda, hamna tenda. Gap Sugar huwa tunaruhusu ili kukava kipindi cha miezi mitatu ambayo viwanda vinakuwa vimefungwa, ambao ni mwezi wa tatu.
Sasa Mheshimiwa Waziri, ngoja. Ukiacha haya aliyoyasema sasa hivi, wewe ungeenda na ule mtiririko wako ili bunge likuelewe.
Ndio nilikuwa naelekea huko Mheshimiwa Spika.
Maana ukianza kumjibu yeye sasa tena tunakatisha huku kichwani namna tulivyokuwa tunafuatilia uchangiaji wako.
Sawa sawa sawa. Yaani najaribu kutaka kuonyesha tunaruhusu uagizaji wa sukari Kwa ajili ya kipindi ambacho hatuzalishi. Kawaida ni mwezi wa 3, wa 4 na wa 5. Na hivi ninavyoongea sasa hivi viwanda havijaanza uzalishaji. Sasa projected gap sugar, mwanzo wa msimu wa uzalishaji mwaka jana mwezi wa 3 tuliprojekti kwamba tutakuwa na gap sugar tani 140,000 na 50,000. Baada ya TMA na hali ya mvua, uzalishaji ukashindikana katika nchi yetu kuanzia Oktoba, Novemba, Disemba, Januari, Februari na March, ambayo ni hali ya kawaida ya uzalishaji. Lakini leo tunavyoongea, April hakuna uzalishaji, Mei hakuna uzalishaji. Kwa hiyo taifa letu halina uzalishaji wa sukari kwa miezi 8. Wastani wa matumizi ya sukari katika nchi yetu kwa siku Tanzania tunakula tani 1500. Kwa mwezi tunatumia tani 45,000. Simple mathematics, 45,000 mara 8 ni zaidi ya tani 350,000 na karibu 360,000. Sasa kwa nini tumeidhinisha ziada ya kufika tani 410,000? Kawaida tutakapofika mwezi wa 3 mwakani, always ni lazima tunaposimamisha uzalishaji tuwe na bafa ya miezi 2. Hivi ndivyo hesabu zinavyofanyika. Mheshimiwa Spika, nini kimeendelea? Watanzania mfahamu na bunge hili lifahamu. Mwaka 2022 23 tulikuwa na gap ya tani 60,000, wakati retail price ya sukari ilikuwa wastani wa shilingi 2600. Walipoacha kuagiza, bei ya sukari ikapanda mpaka 3000. Tulipowapa kibali tena kuagiza kwa ajili ya mwaka huu ambao tuna matatizo, wakalaacha kuleta sukari Januari na Februari, bei ya sukari ikafika shilingi 8,000 mpaka 10,000. Nini mkakati? Na nataka nitoe mfano mdogo wa Kagera, Mheshimiwa Spika. Kiwanda cha Kagera Sugar kiko Kagera pale Bukoba, wilaya ya Misenyi. Nini kinatokea? Mlaji aliyoko Misenyi anakula sukari almost the same na mlaji aliyoko Nzega. La tatu, Mheshimiwa Spika, mfumo wao wote wa distribution ni cartel system. Msambazaji mmoja tu yuko Mwanza anahudumia mikoa 11. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuruhusu ecosystem ya namna hii. Ni lazima serikali ifanye intervention, na sisi tumefanya intervention, na wao nimewaambia njooni mezani tuongee, tukubaliane, tuheshimu taifa hili.
Haya, Mheshimiwa Waziri, kengele ya pili imeshagonga. Nitakuongezea dakika 2, lakini inabidi nimpe nafasi Mheshimiwa Mpina kwa sababu nilimwambia atauliza baada ya we kumaliza maelezo.
Sawa.
Haya, Mheshimiwa Mpina, sasa uliza swali.
Mheshimiwa Spika, uagizaji wa Gap Sugar huwa unakuwa established na ile timu ya kiufundi ya bodi ya sukari ambayo inafanya na inawajulisha na wadau. Sasa waziri anasema kwamba ametoa kibali cha tani 400 410,000 kama Gap Sugar 410,000 kama Gap Sugar. Nataka kiufupi tu kwamba hicho kibali cha timu ya kiufundi cha bodi ya sukari iliyo establish namba mpaka ikapata nchi hii inaweza ikaagiza Gap Sugar ya tani 410,000 410,000 hapa, athibitishe hilo na aliletee bunge lako huo ushahidi, na mimi nitaleta ushahidi kwa
Ngoja mpaka nijiridhishe. Mheshimiwa Mpina, nisaidie, vibali vya hicho kiasi cha sukari vinavyotolewa, sukari ile inaletwa kwa wakati mmoja? Yaani kwa mfano sasa hivi nchini hiyo sukari yote tumeshaipata, ama huwa vinatolewa kwa sura gani?
mpaka sasa hivi kwa taarifa zilizopo Tumeshaingiza katika hiyo 410, 410,000 zimeshaingia 220,000 ambazo tayari zimeshaingia hapa nchini,
Na huu ni mwezi wa ngapi? Ngoja, na huu ni mwezi wa ngapi?
na huu ni mwezi wa sita.
Wa sita. Kwa hiyo tumebakiza miezi mingapi kufikia kwenye ile gap?
Zimebakia tani 190,000 katika zile tani 410,000. Na Mheshimiwa Spika,
Haya, sawa, umeshaeleweka. Umeshaeleweka hoja yako kwa waziri.
kidogo
Sekunde 30.
Gap Sugar ambayo imekuwa established na hiyo timu ya ushauri wa bodi ya sukari ni tani 120,000 tu, sio 410,000. Na nchi yetu haijawahi kuwa na importation ya namna hiyo, hata kama uzalishaji huo anao usema yeye
Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hapa jamani kanuni zetu zilivyo, kwa hivyo Mheshimiwa Mpina, ili nikuelewe vizuri, Mheshimiwa Waziri anachokisema wewe hapa kikanuni unamwambia waziri anadanganya.
anadanganya na yuko nje ya sheria.
Sawa. Sasa Waheshimiwa wabunge, kanuni zetu, kanuni ya 70 inazungumza kuhusu kuto kusema uongo bungeni, na kwa sababu ya muda sitataka kwenda huko kote, lakini inataka wewe unayesema mwingine anasema uongo ndio uthibitishe. Ndio kanuni zetu zinavyotaka. Yaani ukimwambia mtu wewe unasema uongo, wewe ndio unathibitisha uongo wa yule mtu. Kwa hivyo Mheshimiwa Mpina, wewe ulikuwa unasema waziri alete ushahidi. Sasa mimi nitauhitaji ushahidi kutoka kwako wa kuonesha namna ambavyo waziri anadanganya. Kwa hivyo waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa kanuni yetu hapa ya 70, 71 inataka hivyo, ndio utaratibu ulivyo. Sasa kwa utaratibu huu Mheshimiwa Mpina ndo ataleta ushahidi. Sasa zile dakika 2 nampa Mheshimiwa Waziri amalize ushahidi wa Mheshimiwa Mpina, utakapokuja tutaufanyia kazi. Mheshimiwa Waziri, dakika 2.
Asante. Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba nimalizie kwa kusema yafuatayo. Serikali na ndani ya bunge lako hili katika hotuba ya Wizara ya Kilimo imesema clearly kwamba kama nchi tutaagiza jumla ya tani 400,000 na kama 10,020 kama sikosei mpaka mwezi Disemba mwaka huu. Mpaka sasa kwa taarifa tulizonazo kama Wizara ya Kilimo, na kama alivyosema Mheshimiwa Mpina, anayetathmini na kuamua kwamba technical team ni ya Bodi ya Sukari ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo, ndio inayofanya tathmini kutambua mahitaji ya nchi na hali ilivyo kwa wakati huo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nataka niwahakikishie Watanzania na kulihakikishia bunge lako tukufu mambo makubwa matatu. Moja, nchi hii haitarudia kuexperience ilicho experience mwezi Disemba, Januari, Februari tena. Pili, serikali ya Chama cha Mapinduzi italinda walaji, italinda wakulima, italinda viwanda na wafanyabiashara. Tatu, Mheshimiwa Spika, mfumo wa uzalishaji na usambazaji wa sukari tutauconfront kuondoa mfumo wa cartel, na kila mkoa utakuwa na msambazaji na kila kiwanda kitakuwa hakijiamulii bei inavyotaka. Serikali itasimamia jambo hili bila matatizo yoyote. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, sikuisoma kanuni kwa ajili ya muda, lakini naona kuna concerns hivi. Kanuni ya 70 fasili ya 3, fasili ya pili, ya 3 na ya 4. Fasili ya pili, mbunge yeyote anapokuwa akisema bungeni hatachukuliwa kuwa anasema uongo iwapo anafanya rejea ya habari kuhusu jambo fulani lililotangazwa ama lililoandikwa na vyombo vya habari. Fasili ya 3, mbunge mwingine yeyote anaweza kusimama mahali pake Na kutamka kuhusu utaratibu, na baada ya kuruhusiwa na Spika kudai kwamba mbunge aliyekuwa anasema kabla yake ametoa maelezo ya uongo kuhusu jambo au suala alilokuwa analisema bungeni. Fasili ya 4, mbunge anayetoa madai kwa mujibu wa fasili ya 3 ya kanuni hii atakuwa na wajibu wa kutoa na kuthibitisha ukweli kuhusu jambo au suala hilo kwa kiwango cha kuliridhisha bunge. Sasa nimeona niwasomee watu, naona wanaanza kupata picha kama Mheshimiwa Mpina amewekwa kona hivi. Hapana, ni kanuni zetu zinataka aliyesema mwingine anasema uongo, yeye ndo athibitishe kwamba huo ni uongo na yeye anao ukweli anaoujua. Mheshimiwa